Tuko kwa chama inaitwa Coalition ya One Kenya Alliance, inaongozwa na Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Gideon Moi na wengine wengi wanakuja kuingia hiyo chama cha One Kenya Alliance. Hicho ndiyo chama kitaenda kuongoza Kenya mwaka ujao, na sisi wote tumesema tunataka Musalia Mudavadi akuwe president 2022, na tunawaambia kila mara yeye ndiye atakuwa kiongozi wa hiyo chama. Na sisi chama ya NASA ile Mudavadi alitengeneza hiyo chama, sisi tulisema ilikufa na tukazika tukamaliza, kwa sababu tuliingia ndani tukaweka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mbele, tukakubaliana atakuwa one term na atawachia wengine wachukue hiyo nafasi, lakini yeye amekatalia hiyo kiti, amekatalia pesa yote, amekatalia viti zote, na tumesema wacha tuachane na hiyo chama. Yeye akitaka akuja join One Kenya Alliance asaidie wengine waendelee mbele. Na watu wakisema oh, Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Goi wamekosana, hiyo ni urongo mtupu. Mimi sasa nimekubali kukaa nyuma kidogo, nipatie Musalia Mudavadi nafasi akae na viongozi wengine national viongozi, mimi nikawasukuma mbele, kwa sababu saa hii Musalia Mudavadi nitakana aonekana kama national leader. Siwezi tena kuendelea kukaa na yeye kila siku, nakaa na yeye hapo hapo hapa. Watu wataanza kusema vile walisemanga, ukiona Mudavadi unaona Goi pande hii, unaona Adagala pande hii. Kwa sasa ukiona Mudavadi namna hii, waone kiongozi kutoka Eastern, waone kiongozi kutoka Coast, waone kiongozi kutoka Central, na sisi tuko nyuma, tunafanya nini? Tunamsukuma mbele namna hivyo.
Na mmesema, mmesikia viongozi wanakuja hapa wakitaka viti. Kwanza muongee mambo ya kaunti ya Vihiga. Mko na Goi hapa, mko na Swadi hapa, mnahangaikia viongozi gani wengine tena? Sisi unity yetu kwanza hapa Vihiga ikue kwanza, ndio mwanze kutoka nje mzungumuze. Tuache kujificha kwa kivuli ya viongozi fulani. Atataka kuwa president, wewe unajificha hapo ndio upate kura. Wakina Swadi nimefanya naye kazi, na mimi nawaambia huyu mkimpa seneta atafanya kazi. Nimekuwa na yeye, namjua na ni mtoto wetu. Agoi anataka kuwa governor, na mimi niambia Agoi, hii upole yako saa zingine utabaki kwa mataa. Lazima ujitokeze. Kazi ya governor si ya kwenda kama pastor, si ya kwenda kama chief. Toka kama tractor. Vuruga hii area yote, hii area kidogo. So constituency ni constituency tano. Nini unakusumbua na wewe una pesa? Mwaga vitu watu waende. Chukua kiti mara moja, alafu uende mbele. Kwa hivyo kwa watu wa Western tushikane. Mimi nimekuja hapa, nataka kurudia, siombi kura hapa. Mimi ni mtoto wenu, si mnajua mimi ni hapa? Si mnajua mimi ni hapa? Na huyu chief amekuwa rafiki yangu. So sitaki kuchukua nafasi mingi. Agoi, asante kunipa nafasi ya kusema neno kwa rafiki yangu Chief Okiru, na nawaombea wale mnataka viti, na pia mjue kwamba hata mkiombewa kuna pia kuanguka. Ukubali kuanguka hata ukiombewa, usisumbue pastor, tuliniombea nipite. Alikuombea upite lakini umeanguka.